Baadhi ya watu husema unywaji wa maji ya moto umewasaidia kupunguza vitambi na unene, huku wengine wakisema unywaji wa maji moto umewasaidia kutibu maumivu ya viungo na uchovu kwa kutumia kinywaji hicho. Kunywa maji ya moto asubuhi kunaweza kupunguza unene na vitambi. Wengine wanasema si vema kula chakula kabla hujatanguliza kitu cha moto tumboni, hususan wakati wa asubuhi. Huenda unajiuliza ukweli wa jambo hili ni upi? Makala hii ni maalum kwa ajili yako. Mtaalamu wa afya Daktari George Munisi, ambaye ni mtaalamu wa chakula na lishe, anasema unywaji wa maji moto wakati wa asubuhi ni muhimu kwa sababu unasaidia sana kuamsha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa kuvichechemua vichocheo vya mfumo wa chakula na kuvisaidia kufanya kazi kwa ufanisi. Wataalamu wa masuala ya chakula na lishe wanasema kuna uhusiano kati ya unywaji wa maji ya moto na kupungua kwa mafuta mwilini. Dr. George anasema unapotumia maji ya moto wakati wa asubuhi yanakwenda kuyeyusha mafuta yaliyojikusanya kwenye utumbo kwa kiasi fulani. Mbali na maoni ya mtaalamu huyo, tovuti ya habari za afya ya Healthline imetaja manufaa mengine ambayo mtu anaweza kuyapata endapo akinywa maji ya moto wakati wa asubuhi, mbali na kupunguza uzito na unene. Jarida hilo linafafanua kuwa upungufu wa maji mwilini husababisha chakula kujikusanya kwenye utumbo mpana kabla ya kutoka nje kwa njia ya haja kubwa. Hivyo unywaji wa maji moto wakati wa asubuhi utakuweka kwenye nafasi nzuri ya kuepuka changamoto ya kupata choo kigumu ama constipation. Kuanza siku yako kwa kunywa maji ya moto huhakikishia mwili mzunguko mzuri wa damu ambao utakuweka kwenye nafasi nzuri ya kuepuka magonjwa ya moyo. Kwa mujibu wa tovuti ya habari za kitabibu ya Medical News Today, kunywa vinywaji vya moto asubuhi kama chai, kahawa na maji ya moto kunaweza kupunguza msongo wa mawazo na wasiwasi. Tovuti hiyo inabainisha kuwa kikombe kimoja cha maji ya moto asubuhi kinaweza kupunguza msongo wa mawazo. Wataalamu wa afya wanasema maji ya moto hufanya mwili utokwe na jasho, hivyo kuna nafasi kubwa ya kupoteza sumu mwilini ambazo hutoka kwa njia ya jasho na mkojo. Pamoja na kwamba kuna uhusiano kati ya kunywa maji ya moto na kupunguza mafuta mwilini, uhusiano huo sio wa moja kwa moja, hivyo ni vema mtu afanye shughuli nyingine ikiwemo mazoezi. Mtaalamu wa afya Dr. Munisi anasema inabidi utumie maji ya moto na vitu vingine ambavyo vitaongeza matumizi ya nishati ya mwili kama mazoezi au kufanya shughuli yoyote wakati wa asubuhi. Angalizo lingine ambalo wataalamu wa afya wanalisisitiza ni kwamba unywaji wa maji ya moto unaweza kuunguza viungo vya mwili kama mdomo, ulimi na koromeo. Kwa hivyo ni muhimu kunywa maji ya moto kiasi ambacho hakiwezi kumuunguza mnywaji. Tovuti ya afya ya Healthline inasema unapaswa kupima kiwango cha joto la maji yako kabla hujameza maji mengi kwa wakati mmoja.